Niajeni watu wangu manze, inakuaje? This is Lukk TV manze, and we are the number one online Christian TV manze. Na leo tuko na dancer mmoja hatari sana manze, anaitwa Chalto bana. Anaitwa wacha nitaka kusema hii jina vizuri. Chalto Afro Dancer. Inakuaje Chalto?
Niko poa, niko poa.
Karibu sana hapa Lukk TV.
Yes.
Nataka ucheki ile kamera alafu ujiintroduce.
Okay. Kwa majina ni Chalto Afro Dancer. Na mi ni dancer tu. Mi ni dancer tu kama dancer tu kawaida yani.
Manze.
Yeah.
Unaweza sema wewe ni upcoming dancer ama ni established dancer?
Ah, mi ni upcoming dancer.
Naona wewe ni myoung manze, unakaa mdogo.
Yeah.
Kazi inakupelekaje?
Ah, inanipeleka poa, lakini si ile sana. Ni kung'ang'ana tu.
So ulianza kudance lini?
Mi tuseme nilianza officially, nilianza 2018.
2018 ndio ulianza kufanya professionally?
Yes.
Oh, sasa uliingiaje kwa market? Mi vile nilicommit ilikuwa ile event ya let's inaitwa Open Talk.
Open Talk with Juliana.
Open Talk with Juliana.
Yeah.
Ikilaunchiwa. So ulianzaje kuget in the industry?
Nikienda tu nyuma kiasi, tuseme dance ilikuwa tu ile imekaa mtu yani. Sasa ni ile nimepata ma moves kiasi kwa madansa wengine na follow, although ikukuwa imekaa kiasi, sasa ikakaa ika grow up on 2018. Sasa story na industry bado siko ndani kabisa. Yeah.
So sema ndio unaingia ingia.
Ndio naingia ingia.
Ume manage kuwork na wasanii kadhaa?
Yeah, by the way.
Kama kina nani?
Cartoon 47, Bensi,
Ben C,
au tu peke yake. Yes.
Najua challenge, najua ma challenge kwa hii industry hazikosi.
Haziwezi kosa.
Ni gani hizo?
Moso nikisema kiasi yani tunaweza enda ile kubanju kiasi, lakini sasa imekuwa ulipwe do, haulipwi. Imekuwa haulipwi.
Unaitwa gig na ulipwi.
Saa zingine hata mnaenda hata mnasaka do, mweke kiasi kiasi mfike huko, hata lunch hamkuli, inabidi tu mmevumilia yani.
So hadi kwenda hadi huko mnatoanga wapi sasa do ya kwenda event? Juu sasa ka huyu artist haja kutumia fare, mnafanyangaje?
Ni ile tu tukisikia event mahali na sisi tunajituma. Unajua sasa hii ni kujituma tu, hujui nini ita come through hapo mbele, unaona? Sasa ni ile ukipata tu event mahali ama katse best yako mahali amekushtua story na event, ka utasaka do ama yeye anaweza kutolea do kiasi ujiongeze na yako mnafika. Ile tu ni kujituma tu yani. Yeah.
Na wewe umemaliza shule ama bado uko shule?
Kwa sasa hivi bado niko shule.
Bado uko shule unasoma?
Yeah.
So unataka kupursue dance peke yake ama kuna vitu zingine unataka kupursue?
As in mimi sinanga kusema kufanya vitu ka wengine. Mi yani nataka tu dance ikuwe life yani.
Unataka dance ikuwe life, wewe unataka dance ikulishe.
Yeah. Yes.
Alafu sasa uzeeke utafanya nini?
Yeah?
Uzeeke.
Ah, si story na kuzeeka, si unajua obviously tizi kila kawaida.
So una imagine sasa umepiga ki 50 years old.
Yeah.
Uko 50 years na bado una dance.
Lakini tuseme dance pia haikujingi kila time. Obviously lazima ukuwe na backup kiasi hapo nyuma, unaona? Unaweza kuwa unapiga dance yako but uko na backup yako kiasi. Ile do yenye umesave, kama dance hakuna unaendelea na backup yako yenye umeweka kando.
So backup tuseme ni biashara, unaweza penda kupiga biashara.
Biashara, biashara.
Aya, kuna wale wasee kwa industry wewe look up to. Unasemanga huyu msee unibamba, huyu msee vile mamoves upiga ni kali.
So nikisema mi hupenda kufuatilia Flamers Dance Crew ya Wilipozea, kina Zabu, Ching, Dero, Sparta, hiyo dancer fulani yako hapo D.
Flamers, kina Zabu, kina Ching Flamers.
Mimi kwa nimewafuatilia moso. Wao ni bamba sana BD, Psych na Afro. Kwanza nikipata Ching Flamer, ala, naweza furahia sana yani.
Ule kijana ambaye aliangukia rangi alafu ikashika nywele.
Yeah.
Ama huja
Namjua.
So we Ching ndo favorite wako mbaya.
Yes.
So wewe nini unafanya u make sure unafikia hawa wasee? In terms of kama ni tizi unapiga ama
Tuseme unajua kutaka kufikia msee, ya kwanza mnaweza kuwa na yeye. Sasa ile kutaka kufikia utaka kuona bidii yako. Juu mimi nikikumbuka hiyo video ilikuwa birthday ya Cartoon 47, tumeenda huko Thika Hotel Bullies.
Yeah.
Sikujuana na Zabu by the way, ni ile nilikuwa nisheka kwa mind nitakutana na dancer moja hapo zee. Ile kiasi mi nimetulia mahali fulani.
Nimekaa tu, yani naona ai, usi ni Zabu. Sasa unajua ni ile amevaa shades, amevaa mask, yani hadi huwezi mrada, lakini kile nilimrada.
Najua msanii lazima ajifiche, lazima apige mask yake inafika hapa, arudi apige kihoodie afunike hadi hapa, ndio akipita pale mtaani.
Hiyo nayo ni ukweli. Sasa ni ile nimemkuta nikamwambia Zabu, huyu ni Zabu, mimi ni Zabu. Nikamwambia manze Zabu, nimekuwa nikutafuta sana. Leo pia umekuja huko. Akaniambiaje? Pia mimi nilikuwa nimealikwa, ni vile nilikuwa na haraka, na nikamuuliza na Ching Flamers yuko hapa, akaniambia hadi ilikuwa tukuje na yeye. Sasa mimi ikabidi nimekam. Unaona? Sasa ni ile tulikutana na yeye, tukapiga ma moves, akanaisika na mimi, unaona? Sasa hapo ndo tukaanza kubonga kubonga, but bado sijamreach ile sana, ndo sasa nataka nifike hapo, lakini unajua obvious lazima ujitume, unaona?
So unataka kubonga na Zabu?
Yeah.
Zabu, bonga na Zabu. Tuseme kama Zabu angekuwa na watch, ungemshoaje?
Manze, tuseme Zabu angekuwa anani watch. Sema mimi kwa tu nimemrank sana manze. Kama anaweza dance video yake moja. Tunaweza kaa mahali tuongee 1 2 3 hivyo tu.
Zabu kana watch, tunajua Zabu ni best yangu sana. Tutazumbua Zabu hadi Zabu the next video ya, lazima Chalto akuwe pale bana.
Lazima tumsumbue manze.
Si ndio Chalto?
Kabisa kabisa.
So unaweza sema nani amekushikilia mkono sana kwa industry kutoka uingie?
Kutoka niingie kitambo tulikuwa maboi wanne. Tulikuwa tumejishikia, ilikuwa Felo, Morgan, Glenn na mimi Chalto. Unaona? Sasa ni ile kiasi ikakuwa, yani as in tunaenda mashow. Sasa unajua pia watu wakishaona walipwi na kuna mado, unajua pia ukienda home mzazi anakuuliza aje umeweka nini kwa meza? Unatoka tu asubuhi hujatuletea kitu. Unajua obvious wazazi pia lazima watetee kiasi, unaona?
Na wazazi kwako wamekusupport ama wazazi walisemaje ukifanya dance?
Mzazi wangu mwenye huni support sana, mwenye hukuwa na mimi sana ni mamangu. Babangu inakuwa bit kiasi.
Wamadha usupport wasee. Naona kama mtu kama nani, huyu ni Mo, huyu Charity ni Mo.
Yeah.
Kama si mamake angekuwa ngarudi shago.
Ala.
So.
Sasa imekuwa hivyo kiasi, but kwa sahii hapa 2019 after kujoin Neighbors Community Church nimekuwa na support kutumia pasi wangu mwenye anaitwa Bishop Adala.
Bishop Atala.
Yes.
Ule ni mwenye tulipatana naye pale kwa launch.
Huyo ndo tulikuwa na yeye hapo.
So huyo amekusupport sana.
Amenisupport sana, nimeenda mashow kadhaa kiasi. Hata last month nimedansia bishop fulani. Hubiria akina Unye Ruto. At least akacheza kae.
Ukasikia, oh, akamwa kijana, kunywa chai.
Shika hiyo.
Manze. Manze hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti sana manze. Mimi nimeshukuru sana umecome through manze.
Yes.
Alafu sasa mnajua before tumalize show pia lazima udansie wasee ni nini.
Kabisa kabisa. Si unajua hiyo ni
Manze watu labda watu pia wanaamua naye wakutafute watoboke kwenye
kabisa, kabisa.
So manze mimi najua dance lazima tupige, lakini before uende kuna unajua kivile siku hizi ma young boys wanatumia drugs ni nini.
Kabisa.
Wewe unaweza penda kuwashoaje? Tukimalizia malizia.
Manze naweza sema story na drugs. Drugs ni mbaya by the way, unaona.
Aha, ushaitumia?
Sijai, sijai. Hata siwezi.
Hujaitumia hata moja?
Siwezi man.
Ungesema tu nishaitumia nikaacha.
Sijai hadi mimi huona. Lakini sijai kuwa na hiyo.
So unapenda kuambia wasee wa age yako aje?
Unajua
Wewe kama vile unaambia beshte yako unaweza penda kuwashoaje?
Mimi kile naweza ambia mayouth hapo nje. Hizi drugs hazisaidii by the way. Unaona inakaa up inakuharibia life nini nini hizo story unaona?
Manze.
Inakuwa na issues na crowd huko nje inakuharibia mastori mingi mingi. Sasa mimi naweza sema kama youth unafai tu unakaa chini, unaangalia nini inaweza kusaidia, unaona?
Manze.
Yenye inaweza kusaidia jisukume na alafu kitu ya kwanza kabla hujajisaidia jua Mungu ako na wewe na uweke God mbele yani.
Weke God mbele na wachane na drugs.
Yes.
So watu wa rika yake mmesikia hii kitu si mzuri manze.
Kabisa.
Watu waache kutumia madre. Si ndio?
Madawa ni mbaya, ni mbaya.
Alafu hizi mangoma za gengeton unaona zipenda?
Gengeton. Sipendi mimi.
Wewe unafikiria wanafaa wapeane message gani kama vijana?
Unajua story katuseme siwezi ongea sana yani kuhusu gengeton. Gengeton kuna wasee wanaichukulia vibaya, lakini wasanii wenyewe wanaimba gengeton wanaichukulia ni kaa kazi. Sasa unaona kuna mahali inafai unaelewa,
Nikuulize, kama ni kazi, unafikiria kazi inafaa kuwa safi ama inafaa kuwa chafu?
Inafaa ikuwe safi.
Yeah. Sasa siwezi ongea sana kuhusu gengeton yani.
Wasanii wa genge, unajua ukiongea vibaya wasanii wa gengeton watakupea kazi.
Hawatanipea kazi.
Anakwambia, "Ona huyu Chalto ni mtiaji. Chalto alienda interview fulani hapo anasema sijui, alafu anataka kazi."
Ah, huwezi ongea vibaya.
Alafu unajua wewe mentor wako ni Pasi.
Yes.
Atakuchapa kiboko akiona una dance mawimbo zingine hapo.
Ah, haiwezi.
Unafaa discourage hizo story. Manze, sijui kama tuta dance kwanza alafu tumalizie. Hii dance tutaiweka pale katikati, si ndio?
Tunaweza dance kwanza. Yes.
Sawa sawa manze, from us manze tu dance kwanza alafu tutafanya segment ya mwisho manze, si ndio?
Okay.
Sawa, tutarudi kumalizia.
Sawa sawa.